Nipo Magenge 20 Mbagala, tunazungumza na mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi. Naona jamaa amenipigia uzi wake hapa, si wa nchi gani, ila tunazungumza naye tu. Ndugu vipi?
Fresh vipi?
Amani ipo?
Kama kawaida.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba Sports.
Simba Sports.
Mnyama.
Mnyama. Leo mmeshinda goli 3 na Mtibwa Sugar kutoka pale Manungu mkoani Morogoro. Mchezo kwanza uliutazama vipi?
Mchezo ulikuwa mzuri kama kawaida, kama kawaida yetu Simba, mpira mwingi. Mpira mwingi kama kawaida yetu, tumeshinda goli 3 zote kapiga Baleke.
Gianni Otto Baleke. Wanasema kwamba moto umeshawaka.
Alikuwa bora sana, bora sana kupitiliza.
Alikuwa bora leo ama siku zote?
Leo
Kwa hiyo siku zote wanakuwa sio bora.
yuko vizuri. Ila mpira kuna siku unamka vizuri, kuna siku nyingine unakataa.
Lakini leo kiwango cha Simba unakiona kinaenda kufanya vizuri kwa michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Ndio tunaenda vizuri.
Lakini wanasema kwamba mmekutana na timu ambayo imeshaoza.
Wao mbona walienda pale wakashinda goli la babu? Wao si walienda pale wakapata goli la babu tu.
Goli la babu. Goli la nchekea nchekea. Goli la Aziz Ki Stefano.
Wanaojifanya na timu bora, sio walienda wakapata goli la babu moja tu pale. Au wao uliona walipata ngapi?
Lakini wanasema goli la foul.
Ndio la babu lile.
Lakini goli la foul mtu yoyote anafungwa.
Lile la babu. Watu waliokuwa bora mara kwanza tumeshinda 5 hapa, kule tukawafunga 3, jumla 8.
Unaiona? Kwa hiyo mechi mbili imekutana Simba na Mtibwa, mna magoli 8.
Ndio. Kwa hiyo tuko bora.
Ni jinsi gani mlikuwa bora zaidi?
Tuko bora.
Kiwango hiki cha leo Simba tukipeleke pale katika uwanja Benjamin William Mkapa kucheza na Horoya, unaiona shida Simba kupata matokeo?
Oloya anakufa.
Wanasema wale ni wagumu, wanajeshi kule wa mpakani.
Wanakufa Oloya. Iwe isiwe.
Isiwe kirahisi rahisi hivyo.
Wanakufa. Watake wasitake wanakufa.
Kivyote vile.
Wanakufa.
Horoya wana wachezaji wameenda Yohani warefu mno.
Wanakufa. Hata kama Ngongote wanakufa tu.
Kwa Simba hii, kwa Simba ya kupepea.
Watakufa. Wanakufa. Hiyo hiyo.
Wanasema Simba mbovu kimataifa,
Wanakufa hivyo hivyo. Kama tungekuwa bovu tusingepata point 6.
lakini si mmekutana na Vipers, wao wabovu mpaka kocha amemfukuza.
Mabingwa wa nchi yao wale.
Lakini huu ndo msimu wa kwanza kuingia kimataifa.
Sawa, lakini mabingwa wa nchi yao wanawakilisha nchi ya Uganda wale.
Lakini wabovu wanasema
Hakuna hayo maneno ya wenzetu hao. Achana nao. Ile timu bora.
leo Al Ahly kafungwa goli 5 na Mamelodi.
Ndio. Sasa ndio ujue mpira ukoje. Hali timu bora imefungwa 5. Kwa hiyo ukielekea kibla unapigwa.
Kundi lile ndio kundi ambalo walikuwa Yanga. Kipindi kile kama Yanga angemfunga Al Hilal, basi leo tungemwona Yanga anapiga hizo goli 5.
Hana uwezo.
Ndio maana akatoka. Lakini Yanga wanasema wana kikosi kipana.
Hakuna. Hakuna. Mimi sijakiona kipande.
Si ndio mabingwa wa msimu uliopita?
Kawaida tu. Wao wamefunga Mazembe. Mazembe wamefunga mechi ngapi mpaka sasa hivi wameruhusu? Mechi 3 zote wamefungwa Mazembe.
Neno
Haiko bora. Haiko bora Mazembe.
Mazembe iko bora.
Haiko bora.
Kwa hiyo tunakubaliana kusema kwamba na Vipers nao hawapo bora.
Vipers wana afadhali kuliko Mazembe.
Wana wafadhali. Wanasema kwamba sio Vipers ile ya kina Cesar Robi Manzoki.
Kwani huyo Mazembe katolewa na nani? Kamia shirikisho kwa sababu ya nani?
Si Vipers?
Ndio. Kwa hiyo Vipers yuko bora kuliko Mazembe.
Wanasema kwamba walibahatisha tu wale.
Hakuna, hakuna.
Neno lako moja kwa mashabiki wa Simba ambao walioweza kukata tamaa.
Hakuna. Hamna mshabiki wa Simba anayeweza kukata tamaa. Ukiona hivyo sio Simba huyo.
Wengine wanasema kwamba uwanjani pale hawaendi kuangalia mchezo.
Hakuna, ukiona hivyo huyo sio Simba. Simba akate tamaa.
Neno lako moja sasa.
Si nguvu moja kama kawaida.
Nguvu moja. Mchezo wa siku za hivi karibuni kimataifa,
Kama kawaida tunapeleka tu.
goli ngapi mnashinda?
Si robo finali. Tukipata moja mbili ndio mpira ulivyo.
Msingi pointi 3.
Msingi pointi 3.
Shukrani sana.
Sawa.